Utafiti wa afya ya Wakenya wa mwaka 2022 unaonyesha kuwa ni asilimia 17 tu ya wanawake wamepimwa saratani ya shingo ya kizazi, kiwango kidogo ikilinganishwa na lengo la asilimia 70 la Shirika la Afya Ulimwenguni. Hii ina maana kuwa asilimia 83 ya wanawake hawajui hali yao.
For example, when they are pregnant, they are going for clinics, they need to be screened. It's an opportunity for screening. And then when they are taking their babies to clinic for immunization, it's still another opportunity.
Katika kituo cha saratani cha Texas jijini Nairobi, Bridget Kamene mwenye umri wa miaka 31 aliyetibiwa hivi majuzi kwa hatua ya 4 ya saratani ya shingo ya kizazi anatupa simulizi yake.
Ugonjwa wangu ya cervical cancer ilianza kama mzaha. Sikuwa najua kama ni ugonjwa. Wakati wa periods nilikuwa naona kama ni periods inakuja twice per month. But wakati inakuja damu ni kama imeganda. Nikienda hospitali nikiuliza wananiambia ni hormones.
Utambuzi wa saratani aliyougua Bridget ulicheleweshwa, ikiashiria sana utambuzi mbaya hospitalini.
Mara ya kwanza nilikuwa tu ni maumivu kwa mgongo. Nikaenda hospitali wakanipima, wakaniambia labda ni figo. Wakanipatia madawa ya figo. Nikaendelea na madawa ya figo, haikunisaidia. Ikafika mahali nikakuwa nina maumivu kwa mguu. Nikarudi tena, wakaniambia ni mgongo umeteguka. Wakaniandikia nifanyiwe physiotherapy. Nikafanya hizo vitu zote, but bado ikawa maumivu iko.
Wakati dalili zake zilianza mwishoni mwa mwaka 2019, alifahamishwa ana saratani ya shingo ya kizazi mapema mwaka 2021. Mnamo mwaka wa 2021, wataalamu wa kituo cha matibabu cha Makindu waligundua uvimbe usio wa kawaida katika kizazi cha Bridget. Kipimo cha biopsy kilifichua saratani ya shingo ya kizazi na alipewa rufaa hadi kituo cha saratani cha Texas kwa matibabu.
Actually niliwaambia msinitibu. Wakaniuliza mbona? Nikamwambia sasa iko stage 4, mnatibu nini? Sio ni kuharibu pesa. Msinitibu, niacheni tu niende nyumbani hivyo.
Ilichukua ushawishi mkubwa kutoka kwa wataalam kwa Bridget kupata tumaini la matokeo bora ya matibabu. Baada ya vikao 15 vya radiotherapy, vikao 5 vya chemotherapy na vikao 2 vya brachytherapy, saratani aliyokuwa nayo Bridget ilitibiwa kikamilifu mapema mwaka 2022.
After 6 weeks nikarudi. Wakakuja wakanipiga tena MRI, wakaniambia iko sawa. Nikakuja tena after 3 months, wakanipiga tena iko sawa. Nikaendelea sasa, huwa anakuja tu check up, niko sawa.
Daktari Catherine Nyongesa, mtaalamu wa saratani, anasisitiza umuhimu wa ugunduzi wa mapema.
If a woman has reproductive health issues, they should seek to see a specialist, a gynecologist. If it is cancer, then there's a timely diagnosis and timely treatment.
Mijini, upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi ni asilimia 20 ikilinganishwa na asilimia 14 vijijini. Kaunti zilizo na viwango vya juu zaidi vya ukaguzi ni Nyeri kwa asilimia 32, Kericho asilimia 27 na Nairobi asilimia 25, huku Mandera, Marsabit, Garissa na Wajir zikiwa na viwango vya chini zaidi vya asilimia 2 au pungufu.
We are seeing women from disadvantaged communities, socially, economically, presenting with cervical cancer, and they cannot afford to get treatment in big, big cities.
Daktari Nyongesa anatarajia ongezeko la mgao wa fedha kwa vituo vya matibabu na vituo vya ngazi ya msingi katika mwaka wa fedha wa 2024-2025. Kwa sasa, upatikanaji wa hospitali zinazotoa huduma ya uchunguzi na usimamizi wa saratani ya shingo ya kizazi ni asilimia 51 na asilimia 37 tu kwa vituo vya afya ya msingi.
Invest money into screening, money into prevention, more money for our girls to be immunized against HPV.
Kwa anybody mwenye saa yuko sawa, usingojee maumivu. Usingojee eti uambiwe enda. Enda tu mwenyewe.
Msisitizo wa upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi mara kwa mara unaendana na ajenda ya serikali ya kuzuia magonjwa na kuimarisha afya. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.